Mheshimiwa Rais lazima tumshukuru kwa kipekee. Mradi huu ambao Wanairinga mmeshuhudia utiaji saini, bilioni 142.56 zinaletwa kwa ajili ya kujenga barabara hii ya kilomita 104. Mheshimiwa Rais anatambua barabara hii ikijengwa itafungua fursa za kiuchumi kwa Wanairinga. Na Mheshimiwa Rais alikuwa mstari wa mbele katika kutengeneza fursa katika sekta ya utalii, sekta ambayo inasimamiwa vyema na dadangu Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana. Akaona ni vyema faida kubwa ya Royal Tour ambayo kwenye mikoa ambayo utalii umeshamili kama mikoa ya kaskazini, Mheshimiwa Rais baada ya kutembea yeye mwenyewe mpaka kule Ruaha akaona changamoto kubwa ya mkoa wa Iringa kuinua kiuchumi. Moja ya jambo kubwa ni barabara hii ya Iringa Msembe. Mheshimiwa Rais, serikali yake anayoiongoza ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya sita, si tu ametuwezesha kupatikana kwa bilioni hizi 142.56, lakini amehakikisha anapata fedha maalum ambayo itakuwa haigoti. Barabara inaanza kujengwa mpaka kukamilika, fedha inatiririka bilioni hizi 142.6. Hongereni sana Wanairinga. Sisi ambao tunaona barabara zikijengwa kwa mabilioni, wakati mwingine mpaka TRA ikakusanye, mara tupeleke kwenye mahitaji yale ya muhimu ya dharura, lakini Mheshimiwa Rais aliomba World Bank, Benki ya Dunia, kwamba watenge fedha maalum kwa ajili ya barabara hii kwa sababu anafahamu italeta mageuzi makubwa kwa Wanairinga na nchi yetu. Lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hizi fedha maalum ambazo ametupatia. Kwa hiyo mambo ni bomba kabisa. Rais Samia oye! Lakini ndugu zangu, kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amewafanyia Wanairinga katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ana wasaidizi wake waheshimiwa wabunge. Nitakuwa sijatenda haki nisipowashukuru mbele yenu. Nianze na baba yetu Mheshimiwa Lukuvi. Wanasema isiyo kongwe haivushi. Mzee huyu, wakati mimi na Mheshimiwa dadangu Waziri Pindi Chana tunaangalia ratiba zetu tufanyeje ili leo tuwe hapa, Mheshimiwa Lukuvi akaingilia kati akasema mimi nawasiliana na Mheshimiwa Rais kwa sababu jambo hili kwa Wanairinga ni jambo kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais amepambana, tumepata hizi bilioni 142.56. Akasema tutaongea na Mheshimiwa Rais ampe kibali Mheshimiwa Waziri wa Maliasili awape ndege maalum ya kuja kwa ajili ya kushughulikia hili tukio. Kwa hiyo nikiri Mheshimiwa Lukuvi, umetusaidia sana na umefanya hili kwa sababu wewe ni ndiye mratibu wa shughuli za serikali, lakini ni Mwanairinga, na kwenye hili umetusumbua sana Wizara ya Ujenzi, nikiri. Na tulikuwa tuko kwenye misa pale uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, kwenye misa ya Ekaristi Takatifu ambayo tulifanya kitaifa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nilikuwa nimetoka Korea jana yake, sasa nikapata bahati, sasa sijui ni bahati, nikakaa pembeni ya Mheshimiwa Lukuvi. Tuko kwenye misa, yeye ananiambia habari ya Iringa Msembe. Nikamwambia Mheshimiwa, subiri misa iishe alafu tutaongea. Tunatulia kidogo, ananiambia tarehe 21. Na mimi nikamwambia ratiba zilivyo sijajua, ngoja tukimaliza misa. Anaendelea kuniambia Iringa Msembe. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi, mzee wangu, mimi kwanza namshukuru Mungu sijakuangusha. Jambo ambalo tulipanga na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Iringa, leo hii Mwenyezi Mungu ameniwezesha niko pamoja nanyi kwa ajili ya kulitekeleza. Umetoa mchango mkubwa sana kufikia hatua hii. Hata nilipokuja kwenye Wizara ya Ujenzi mwaka jana mwezi Agosti, tulikuwa tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais kule Lindi. Mheshimiwa Lukuvi akanifuata akasema kuna hela imegota, na kwenye kugota huko pia kuna barabara ya Iringa Msembe, lakini kuna jengo la abiria pale uwanja wa ndege wa hapa Iringa.
Basi nikamuuliza, na kweli nilivyofuatilia nikakuta hii hela kusema ukweli ilikuwa imegota. Tumeigotoa na sasa barabara inaenda kujengwa. Lukuvi oye! Kwa hiyo pamoja na kwamba sijafika tarafa ya Idodi, yaani kwa usumbufu ambao nilikuwa na upata wa Mheshimiwa Lukuvi, baada ya tukio hili mkandarasi atakapoanza itabidi nije huko Idodi nipafahamu vizuri. Naona wana Idodi mpo. Idodi oye! Hongera sana Mheshimiwa Lukuvi. Lakini Mheshimiwa Lukuvi senior kama alivyo, anashirikiana na waheshimiwa wabunge ambao barabara hii kama alivyosema Mheshimiwa Kiswaga, dadangu Mheshimiwa Jessica, kwa umoja wao, kwa mtandao barabara inavyoanzia hapa Iringa mjini kwenda mpaka kule Msembe, siwezi kusema ni mara ngapi wamebisha hodi Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na Mheshimiwa Lukuvi kuja kutubana mbavu kuhusu barabara hii. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Kiswaga. Na hapa niliona unasema sisi tunaitaga social contract. Yaani wakati unawaomba ridhaa wananchi wa jimbo la Kalenga kwamba bwana nichagueni, wakakupa jambo gumu, na jambo hili umeshirikiana na waheshimiwa wabunge wenzako limefanikiwa. Kwa kweli sio kwamba nakupigia debe, lakini umewatendea haki wananchi wa jimbo la Kalenga, jambo ambalo watangulizi wako liliwashinda, huu mfupa umeuweza. Hongera sana Mheshimiwa Kiswaga. Ni matumaini yangu kwamba wananchi wa jimbo la Kalenga, yeye ametimiza wajibu wake na nyinyi mtatimiza wajibu wenu kwa kumrudisha Dodoma ili aendelee kuwatetea kwa umakini na umahiri anaofanya. Kiswaga hoye! Dadangu Mheshimiwa Jessica, yeye kama dada nikiri kwamba kila nikipitaga hapa Iringa mjini ninaona uwepesi wake katika kuwatetea wananchi wa Iringa mjini. Ninakupongeza sana dada yangu, na yapo masuala ambayo umekuwa ukituambia hata jana tulivyotua pale uwanja wa ndege hapa, kuna shule ya msingi ambayo tulitakiwa tulete fedha ili ijengwe upya, lakini tumewasiliana upande wa hazina, fedha hiyo itakuja ili shule iweze kujengwa kama ambavyo tulikuwa tumepanga na kama ambavyo umekuwa ukifuatilia. Lakini na wewe una stahili sifa na pongezi kwa namna ambavyo umeshirikiana na waheshimiwa wabunge kutatua changamoto hii ya kukosekana kwa fedha kwa muda mrefu wa barabara hii ya Iringa Msembe. Wewe kama mbunge wa Iringa mjini lazima tukupongeze kwa namna ambavyo umetoa ushirikiano wako kufanikisha kupata kusaini mkataba wa kujenga barabara hii kiwango cha lami.